Unajua, kiasili ni kwamba mtoto anapozaliwa, ukimwacha tu aishi yeye mwenyewe bila kumpa mawaidha, bila kumwelekeza, bila kumuongoza katika njia inayotakiwa, ni kwamba kiasili atachukuliwa na pepo za dunia katika mwelekeo usiofaa. Kwa maana kwamba mambo yaliyojaza dunia sio mema, hasa dunia ya saizi tofauti na zamani. Kwa hiyo kama utamwacha tu, basi ni kwamba atachukuliwa na pepo za dunia katika mwelekeo usiofaa, ambapo mwisho wa siku sasa ataanza kujihusisha na mambo ambayo hayafai. Sasa ukiwa kama mzazi ambaye ni mwalimu wa kwanza kabisa wa mtoto, una nafasi kubwa sana, kwa sababu wewe ndio unajua dunia ilivyo. Yeye pale mtoto hajui dunia ilivyo, kaja tu kama mgeni, hajui anzie wapi aishie wapi, kwa ataelekea hivi hajui kuna nini, ataelekea hivi hajui kuna nini. Kwa wewe mzazi ambaye unajua sasa dunia ilivyo, ndio una jukumu la kumwelekeza, umweke chini, bwana, ishi hivi, fanya hiki, achana na hili, achana na hili, fanya hili, fanya hivi. Kwa hiyo kama mtoto ataharibika, tatizo sio la mtoto wala mtoto asilaumiwe. Wa kulaumiwa ni mzazi, kwa sababu wewe ndio unajua dunia ilivyo na umemwacha mtoto. Kwa hiyo mzazi ana sehemu kubwa sana katika kuandaa maisha ya mtoto.